Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah Channel, mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo nikiwa katika mji wa Ol Kalou katika kipindi cha Dawa Mitaani. Kwa hivyo hapa ni kusemezana tu kama kawaida na wasiokuwa Waislamu, tusikie maoni yao kuhusiana na dini ya Uislamu, wanajua nini, nini ambacho hawajui na wana maoni gani kwa jumla. Kwa hivyo inshallah ni katika mjadala wajadiluhum bilati hiya ahsan. Inshallah tuandamane pamoja ili tuweze kunufaika kama ilivyokuwa kawaida yetu inshallah.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Kwa hivyo ukitaka kupata jawabu vizuri unasoma hapa, sawa eh?
Naelewa.
Tumeelewana?
Eh,
Eh. Kwa hivyo umeona Qur'an?
nimeiona Quran, nimeiona nilikuwa na rafiki yangu huku alikuwa anaitwa Guyo. Tulikuwa tunasoma naye St. Joseph Primary.
Okay. Hujai fikiria hata siku moja kuwa Muislamu?
Ashainifunza kidogo lakini kwa sahii nimesahau.
Unaonaje hasa wewe, kwa sababu umewahi kuwa na rafiki Muislamu, umeona Qur'an inavyosomwa, hauko tayari kuwa Muislamu? Tukuongoze.
Kwa sahii siwezi sema niko tayari juu toka aende nimekaa time most, yani kabla tuonane ama kupatana Muislamu mwingine tunaongea naye.
Huyu hapa huyu. Huyu ni imamu. Leo nimemtoa msikitini nikamwambia twende mitaani. Ndio wale ambao hawamjui wamjue. Huyu hapa, huyu ndiye mwalimu huyo Guyo. Kwa hivyo ukikaa kwa huyu atakufundisha dini.
Anakaa huku.
Anakaa hapa, si ndio? Huko ndani ya msikiti huko.
Muona pale wakati anafanya nini ujenzi wa kujenga nini.
Ni imamu na ni fundi seremala kama Yesu. Si Yesu mnasema alikuwa anajenga vitu vya mbao?
Babake alikuwa anafunzwa na babake.
Na huyu pia atakufunza hata mbao.
Sasa
Una swali lolote labda kuhusiana na hii dini yetu? Swali lingine zaidi ya lile ambalo umeuliza.
Swali lingine sioni kama niko nayo juu nini wakati, wacha tu niulize wakati nini, hii wakati mnasoma Quran nasikia maybe ka uko na ugonjwa ama nini, usome Quran mzima utapona. Mtu anaweza soma kwa siku ngapi Quran?
Qurani ni shifa, yani ni pozo, na unaweza ukasoma ama ukasomewa hata aya moja ama mbili ama tatu na shida yako ya ugonjwa ikawa ndo sababu yako kuisha.
Lakini saa kwa kitabu mzima ili usome ni Quran unaweza soma kwa siku ngapi?
Hii kuisoma hii kumaliza Nalingana na spidi yako. Kuna mtu mwingine akianza saa hii kesho ashamaliza. Ni nyepesi kuhifadhika na kukaririwa.
Lakini wakati mna nini mmeandika tu Kiislamu, ni vile mmeiandika Kiislamu, saa hiyo ndio naona ngumu saa kusoma juu nesa mtu afunzwe onyeshe hii na ni vile kaa naona vile mkitranslate mwandike kwa Kizungu ama Kiswahili ingawa hapo inaweza kuwa fupi kunini kusoma mtu lakini saa wakati mmeandika kwa nini lugha yenu naona ikiwa ngumu sana.
Iko tafsiri ya Kiswahili kama hii, hebu mfungulie hapo. Iko tafsiri hapa. Si unaona?
Saa hii inatafsiriwa saa upande hii.
Sasa yeye ameuliza kuhusiana na Qurani inaponya nini? Ili swali lake anauliza, ukisomewa Qurani unaponya, inaponya ama unapona? Si unajua kujisomea? 17:81 inasemaje?
Yeah.
82.
Na tuna telemusha katika Kurani haya mafundisho yake ambayo ni ponyo, poza la nyoyo na rehema kwa wanaomwamini, wala hayawazidishi mafundisho haya madhalimu ila
Khasara.
kasala tu, kwani hawakubali kuyafuata.
Kwa hivyo wale ambao wanapata ile pozo ama rahma wanaposomewa hii Qurani ni wale ambao wameamini, wanaitwa waumini, na haiwazidishii hasara wale madhalim. Umenielewa?
Nakuelewa.
Sasa wewe u miongoni mwa wenye kuamini au miongoni mwa madhalim?
Mimi miongoni wenye kuamini,
Unaamini Qurani kitabu cha Mwenyezi Mungu?
tuseme naweza mi nitaamini juu bado ni dini ya kumwabudu Yesu Kristo.
Nini Uislamu?
Ya Waislamu
Unaabudu nani?
Yesu Kristo ama
Wewe ulisema unaitwa nani?
Enoch.
Enoko. Enok unajua ni Idris katika Qurani. Idris. Enok, sisi Waislamu hatuabudu Yesu. Yesu ni mtume wa Kiislamu aliyetumwa na Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli. Lakini hatumwabudu Yesu. Tunamwabudu Mwenyezi Mungu tu peke yake. Sasa wewe unatakiwa usilimu umwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukimwabudu Yesu utatiwa motoni na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Yesu ni mtu.
Mtumwa. Yaani mtumwa.
Yesu ni nani?
Mtumwa
Ni mtume wa nani?
wa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo ni mtu, sawa?
Naam.
Na ukimwabudu mtu itakuwaje?
Utaenda motoni, utachomwa.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Labda mnipe tu siku kadhaa niwe na jawabu. Tamu.
Wewe unaenda kanisa wapi?
Kwa saa hiyo siendi.
Uende kanisa. Umechoka.
Hapana. Tu ni raha tu imekosa.
Umekosa raha kanisani.
Yaani kuwa na nini ya kwenda kanisani kaa imeniisha kabisa.
Unazunguka tu.
Kaa ni Sunday mi nakaa kwa nyumba ama naenda na jiochia football.
Pia ni vizuri ukienda kuangalia mpira kuliko hata kwenda kanisani, kwa sababu huko kanisani ndo unapotea kabisa. Na siogopi kusema hivyo kwa sababu hakuna amrisho lolote ama amri yoyote inayosema watu waende kanisani. Hakuna pahali Mwenyezi Mungu ameambia watu nenda kanisani, hamna.
Lazima. Saa nani wakati ni Koran, hii Koran yenye mnasoma, kuna vile inaambatana na hii Bible ya Christian. Kaa najua kuna kwa kila nini, kwa kila Bible pata kuna John nini. Saa kwa nini, kwa Koran kuna kaa hizo ama.
Sura ziko na zina majina. Kuna ya kwanza inaitwa Al-Fatiha, ya pili inaitwa Al-Baqara, ya tatu inaitwa Al-Imrani, Ya nne inaitwa An-Nisa, ya tano Al-Maida, zinaenda hivyo mpaka 114, 114. Ya tatu Ali Imran ni familia ya Imran, babake Mariam ambaye ni mamake Yesu. Ya 19 inaitwa Mariam. Ya 12 inaitwa Yusuf. Yusuf aliuzwa na ndugu zake kule Misri. Ya 14 inaitwa Ibrahim. So ziko nyingi na majina ya mitume na maana tofauti tofauti.
Saa wakati na huwa mnasema huwa mnafunzana kusoma Quran, Kiislamu hivyo. Saa nini huku kuna kaa nini mmeweka kaa darasa moja ama nini ya kuwafunza ama?
Wewe kufundisha Qurani hata peke yako, ukija msikitini unafundishiwa hapo hapo. Iwe hata ni juu ya mti, iwe ni chini ya mti, iwe ni popote, hiyo ndo darasa utafundishwa.
Nimeelewa.
Utakuja kusomeshwa.
Nitajipanga.
Unajipanga.
Nijue ni siku gani nitakuja.
Sisi unajua msikiti.
Kuna jua hadi kuna rafiki mwingine anaitwa Aris, sijui ama alienda. Alikuwa hapa AP.
Inshallah ukipata nafasi unaenda msikitini. Usikae kwenye magrupu ambayo yatakupoteza. Nenda msikitini, imamu akufundishe dini, alafu fanya, tafuta kazi ya kufanya, kazi nzuri, usifanye kazi ambazo zitakutia kwenye madhambi. Vijana siku hizi wanajiingiza kwenye shughuli za kupiga watu kabare. Mnaibaiba simu, wanafanya vitu vingine vya ajabu ajabu, mwisho wanapigwa risasi. Ujiepushe na mambo kama hayo. Na ujiepushe na kuingia kwenye magrupu ambayo yatakufundisha uovu. Grupu aina yoyote itakwambia tufanye uovu ambao unaona wewe kweli nafsi yangu inakataa, kimbia sana. Na uwe unakaa na wazee wakushauri namna ya kuishi maisha haya vizuri, lakini wakuongoze kupitia kitabu cha Qur'ani, sawa?
Naam. Nimeelewa juu kwenye wazee hakukosi jambo, yaani hakuharibiki neno.
Na kuharibiki neno. Na kwenye vijana wengi
Tuseme kwenye vijana wengi, kaa pamoja hakuna kufikiria. Nafanya tu majambo zingine hadi hamuelewi ni gani. Sasa nitajaribu hadi mimi kujiepusha nao.
Sawa.
Juu bado leo nimesoma kitu.
Unasoma? Sawa. Asante sana. Naam, ndugu Waislamu, kama mnavyoona hapa kuna msikiti Ol Kalou na kuna biashara nyingi tu zinaendelea huku sokoni. Kuna marafiki tunakutana nao huku, na huyu mzee sijui nimwite mzee ama nikuite kijana ama kijana mzee ama mzee kijana, vyovyote vile. Naona yuko hapa nje ya msikiti. Nimuulize tu maswali mawili. Mimi naitwa Ramadhani. Na wewe unaitwa nani?
Inaitwa Charles Daiga.
Ati nani?
Charles Daiga Mathenge.
Okay, sawa. Sasa Bwana Charles, huu ni msikiti. Umewahi kusikia mafundisho yote kupitia ile speaker iko pale kuhusiana na Uislamu?
Tunasikianga juu tunakuanga hapa tu kwa soko.
Umejifunza nini tangu umeanza kusikiza mawaidha kupitia spika hizo? Ni neno gani labda umejua kuhusiana na Uislamu?
Tunasomanga lakini hata kama sio vile, lakini tunasikizanga tu, tunasikia wenye wanakuanga na yani utaratibu.
Taratibu.
Yani wanakuanga na utaratibu ya ndani, yani unasikia wanaingia ndani sana. Kwa kitu moja yani wanaifuatilia sana. Hiyo ndio sana sana tunasikianga kwa Waislamu.
Katika mafundisho aliyokuwa anafundisha imamu siku zote ambazo unasikiliza, hakuna swali umejenga katika akili yako kwamba nikimpata huyo imamu hapa nje nitamuuliza?
Hakuna yenye naweza sema ati naweza uliza, but wajua sasa tunaonanga tukiwa tofauti kiasi ya Christian, tukisema kama sisi tuna Wakristiano na Waislamu kulingana na mafundisho yani yenye tunasikizanga juu tunakuwa hapa kila wakati. Kwa hivyo mafundisho yani tunasikizanga sana, hata saa ingine tunaitamani kitu kama hiyo.
Sawa, ngoja niongee nao kidogo. Brother, subiri kidogo, subiri, subiri.
Na ninijua naabudu Mungu.
Mic iko hapa, usiongee bila mic ndo upate kusikika vizuri.
Sawa.
Mimi naitwa Ramadhani, na wewe?
Mi naitwa Kizangila.
Kizangila.
Naona ukiongea na imamu pembeni pembeni hapa karibu.
Hapana, sina ufichi wowote mimi.
Wewe ni mtu wa imani gani?
Mi ni mtu wa imani ya hii Mkristo, na bado tunaamini Mungu mmoja. Ile kitu nilipata kwa imamu ni wale malaika hatufuati sisi wote ama watumwa. Nikamwamini sana
Huyu imamu hapa. Unamjua huyu?
sana.
Hebu muulize swali.
Imamu, uko salama?
Salama sana.
Kutoka tukae na wewe hapa, umewahi nikiona na vurugu na vurumai?
Hapana, sijaiona. Sijaiona vurugu wala vurumai lolote.
Na kuheshimu sana imamu kwa kuumbili kwako. Ni yule mtumwa tu atufuati pamoja, lakini tunaabudu Mungu mmoja. Inshallah.
Hujamuuliza swali, bado hujamuuliza swali. Hebu muulize swali ambalo umesikia akifundisha huko lakini hukushika vizuri.
Ulisema mtume wako ni mgani?
Mpe mic hivyo ajibu.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Inshallah. Wote ni watumwa.
Wote ni watumwa wote.
Sasa bwana Kizangila, nakuona unacheka sana, kuna kitu umetumia.
Sio kitu, ni kazi imenipeleka mbio mbio mbio. Unaona ni na watu kama 100.
Hao wote ni wako.
Ni kazi tu tunaendelea nayo.
Naona biashara imeshika vizuri.
Ni kweli. Ya.
Pesa nyingi.
Sio pesa nyingi. Kile unapata kama ni kidole cha gumba, kubali ndio chako.
Alafu unaona kuna harufu fulani hivi ya sanitizer.
Unakuwa naye
Mi nasikia harufu ya sanitizer, sijui ni wewe umetumia, kwani bado unajipaka sanitizer?
wapi huko?
Mi naona harufu fulani hivi.
Yo inango.
Kwanza sasa ndio imeshika.
Si ni welevu.
Sasa bwana wewe unatakiwa uwe Muislamu. Uwe Muislamu.
Sababu napenda imam sana.
Unampenda imamu.
Ni ndugu yangu, tunashinda hapa na yeye. Geti yake ni ile, yangu ni hii. Na ni
Umesikia? Anakupenda sana huyu. Na ni ndugu yako.
mzee mwelefu sana, anaga ujinga.
Sawa, kwa hivyo tunakaribisha msikitini.
Wawili.
Geti yako ni hii. Geti ya msikiti ni hii.
Ndio hiyo.
Kwa hivyo wewe sasa nakuachia kazi kwako.
Sawa.
Nenda umuone huyu msikitini akufundishe Uislamu, sawa?
Ni sawa babu.
Ama uko tayari kusilimu sasa?
Saizi siwezi, tunaona niko busy.
Uko busy.
Tunaona kazi yangu vyenye imekaa.
Naona kazi kwa sawa, kazi kwa sawa.
Naangalia ule na ule.
Alafu naona watu wa scrap. Sawa, sawa. Hao wote naona karibu wanakuwa Waislamu.
Ni kweli. Hawa wako sawa. Hawa watakuja kule msikitini, tuswali, twende zetu,
Sawa, inshallah, inshallah. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kama unavyojionea hapa, uhusiano baina ya Waislamu na Wakristo sio mbaya, ni mzuri. Na unaona wanafanya kazi hapa karibu na msikiti, lakini hakuna chuki baina ya Waislamu na Wakristo. Wale ambao hueneza chuki, oh sijui dini hii dini ile, unaeneza chuki, sio watu wazuri. Inshallah, cha msingi ni kuwaunganisha watu wawe kitu kimoja, tufanye kazi pamoja. Barabara, maendeleo yakija kama haya, tunanufaika sote pamoja. Hii barabara si ya Wakristo, si ya Waislamu, ni ya watu wote. Na vile vile tunataka sasa huko tunakoelekea mbinguni ama peponi, twende sote pamoja. Kwa hivyo lazima tutafute njia nzuri ya kutufikisha huko.
tuambatane.
Lakini aka kitu kanywaji aka kanakosea watu sana.
Wachana nako. Sijatumia kitu kama hiyo.
Labda nadhulumiwa tu.
Hujakunywa pombe?
Bado.
Umetumia nini?
Nafikiria ni kuona marafiki wangu.
Ukiona marafiki unakuwa hivyo? Au marafiki hatari sana. Kwa hivyo na sio huyu lakini.
Sio huyu.
Au wengine.
Au wengine.
Mpenzi mtazamaji, kazi ya dawa inaendelea bila tawfiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم. وأبدى صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم.
Tunaelekea msikiti. Eh? Sawa.
وأبدى صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم. أناجي فيسمع مناجاة ربي، وأشدو فيهتز قلبي الرؤوف. فتشدو بروحي تراني موجد، وأشعر أني وطأت النجوم. إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zetu watazamaji. Ama baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad pamoja na jamaa zake na masahaba zake, amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu na karibuni sana katika utazamaji ulio bora kabisa. Sisi tuko hapa Mukurweini. Nafikiri ni katika studio za nje nje za jua kali. Kwanza ni mpishe imamu atoe kauli mfupi inshallah, kisha tuendelee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kuweza kuwa hapa mahala panaitwa Mukurweini, ambapo ni makao makuu ya Uislamu katika eneo hili. Ndugu watazamaji wa channel hii ya Straight Path yetu leo ama yangu leo ni kuwapa shukurani. Shukurani kubwa sana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia yeyote ambaye haezi akashukuru kichache alichokipokea hawezi akapokea, hawezi akashukuru hata kingi anapokipata. Na vile vile akasema ya kwamba yeyote ambaye hawezi akamshukuru mwanadamu au akamshukuru mtu, basi hawezi akamshukuru Mwenyezi Mungu. Yangu leo ni shukurani kwa sababu juzi Nilikuwa ni mwenye kuongea juu ya maendeleo yetu hapa ambayo kwamba yanaenda ama ambayo kwamba yanafanyika. Tukasema ya kwamba maendeleo haya anayeyafanya ni wewe ndugu yangu Muislamu mwenzangu, mwangalizi wa chaneli hii ya Straight Path. Tulikuwa na kilio kuhusu mawe aina mbili. Aina ya kwanza ni mawe ya kware ambayo huwa yanaanza chini kwa foundation ama kwa msingi mpaka yanapoenuka hapa juu. Halafu ya pili ni mawe aina ile huku tunayapa jina kuyaita mawe ya ndarugo, ambayo nayo huanza hapo yakaenda mpaka mwisho. Nafikiri hata mkiangalia katika hapa juzi na hii leo kuko na mabadiliko ama kuko na tofauti. Leo mawe yanaonekaniwa. Juzi yalikuwa matano nikiyahesabu, yalikuwa 13 nikiyahesabu, lakini leo nafikiri mnaona kuna mlima ambao uko hapa wa mawe ya kware
13. Nafikiri kwa kusisitiza tu ni futi 300.
yanatoshana na futi 300. Pili, niliwaonesha kichuguu kidogo cha mchanga juzi ambacho kilikuwa hapa, na leo mukiangalia munaona kuna mlima wa mchanga ambao kwamba upo hapa kwa ajili ya maendeleo ya hapa. Na vile vile mkiangalia upande wa pili, nafikiri hatukuwa hata na jiwe moja katika upande ule, lakini leo mkiangalia munaona mlima wa hayo mawe ambayo ni ya kuanzia hapo kupanda juu.
Naam.
Ni mawe mangapi shekhe wangu? Naona una hesabu nzuri sana.
Haya ni mawe 1500.
Hayo nayo yamefika hapa mawe 1500. Kwa hivyo kile ambacho kwamba kimejificha hapa peke yake kwa vile tulivyoongea ni cement ndiyo ambayo kwamba imejificha, na vile vile na chuma kama vile ilikuwa tukizungumza zile zinaitwa nondo ambazo tulizizungumzia. Kwa hivyo haya yote ni kwa ajili ya nyinyi, ama ni nyinyi ndio ambao kwamba mumeweza kufanikisha haya kufika hapa. Mengine tumenunua na vingine ilikuwa ni ahadi lakini tukaletewa. Kwa hivyo tunawaomba vile vile ndugu zangu ya kwamba yule ambaye kwamba amepeana ile ahadi, sisi tunapopatiwa ahadi, kwa sababu ni Waislamu wenzetu wanatupa zile ahadi, sisi huagizia. Na tukiagizia kwa sababu wale nao wanatuamini, vinaletwa vile vitu. Kwa hivyo kati ya hivi kuna vingine ambayo kwamba ni ahadi. Kwa hivyo siangalia hapo ukasema ya kwamba labda vimenunuliwa vimeletwa, ni ile ahadi yako ambayo kwamba umeweka ndiyo ambayo kwamba imefikisha hivi vitu hapa. Kwa hivyo tunakuomba kama umeweka ahadi uweze kutekeleza, inna ahada kana masula. Kwa hivyo hakikisha ya kwamba utakapo hakikisha ya kwamba umetimiza ile ahadi, tunamalizana na kiasi hiki, tunasonga mbele. Kwa hivyo usije ukaona vimefika ukasema ya kwamba labda hiyo ngoma ishakwisha, abadalla, bali vingine ni ahadi. Shekhe wangu labda atawaeleza zaidi, awafikishe pale ambapo kwamba imefika. Yangu ni shukurani kwa moyo wenu mkunjufu ya kuipenda dini yenu ya Kiislamu, ya kupenda mahala hapa ambapo kwamba malengo yake ni dini ya Uislamu kusonga mbele, watu kuweza kusoma Uislamu wakauelewa Uislamu, watu wakaweza kuelewa Uislamu, wawe Waislamu ama wauelewe wasiwe Waislamu, kwa sababu hidaya inatoka wapi? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana ndio maana ukasikia tunasema Islamic Center na tunasema Information Center. Haya yote yatakuwa yanaendelea hapa. Ndugu yangu Muislam, shukran, na tunakuomba uzidi kuwa nasi katika maendeleo haya mpaka siku ya Kiyama ujikute katika Jannatul Firdaus.